Wanapata chai kama ile kila mwezi, hata kama mpesa kidogo zile pesa, lakini watavumilia ile sehemu. Shida kubwa ya madrasa za huku kwetu, utapata mwalimu ataendelea mahali miaka 10, miaka 5, lakini atawacha kwa sababu gani? Mcheto anataka sabuni ya msafi. Kuna sabuni ya msafi siku hizi, sijui mwaijua. Ataka sabuni ya msafi ya 100, ataka sabuni ya msafi ya 150, ataka sabuni ya white wash shilingi 30 tu, lakini amekosa yule mwalimu, inabidi hapo ndio uonda sagara wano mpaka lini uwe unaishi wano mpaka lini? Alafu angalia shilingi moja kama utaitoa shilingi mwenga, lau utaitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu siku ya kiyama watakufa, waende siku ya kiyama akaone shilingi 10 aliyoitoa msikitini ndio imemfanya ile siku amekuwa tajiri mkubwa, mpaka ajute ambe bakamana ara 50,000 nchi zira vya msikitini. Wewe usitake kujua huyu ustadi atazifanyia nini hizi pesa. Weka nia, mimi natoa sadaka kwa ajili ya Allah. Chukua 100,000, 500,000, milioni 10, mpe ustadhi. Mwambie ustadhi lile ambalo utaliona ni la sawa, wewe fanya. Alafu wewe ondoka, shika njia zako, usifuatilie. Wallahi kuna watu ni wazuri. Saa zingine utapata umeletewa pesa kama 50,000 na yule bwana hataki kujua, na yeye mwenyewe pia asema usimtaje jina lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna sahaba alimjia akamuuliza, ya Rasulullah, arrajulu yuqatilu lilmaghnam. Wakati wa zama zile watu walikuwa wakipigania hii dini ndio ienuke. Mpaka leo dini hii ikatufikia sisi twavaa kanzu. Zamani ulikuwa ukivaa kanzu hapa na tiribe, umepasuliwa tumbo, umetoka matumbo. Ulikuwa ukivaa kanzu tu utembee nayo, hujajulikana we mdhehebu gani wala wa dini gani, lakini utapasuliwa tumbo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Uislamu ulikuwa mgeni. Angalia mitume wakafanya bidii, maswahaba wakafanya bidii, wakapigana mpaka Uislamu leo umetufikia sehemu kama hizi bwerere bure. Leo unavaa kanzu, unasafiri. Mimi mwenyewe usafiri na kanzu kutoka hapa mpaka Nairobi. Nikatoka Nairobi nikaenda airport, nikaingia airport na kanzu, nikasafiri nikaenda ile nchi ninayotaka na nikarudi na kanzu, na hakuna atakayeniuliza. Kwa sababu gani? Uislamu umekuwa unajulikana sasa. Lakini zama zile maswahaba walikuwa wakipata shida wakienda vitani. Wakienda vitani wanapata shida, kuna jua kali, mpaka wakawa sahaba anakuja anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, we Mtume, mtu anapigana kwa sababu ya kupata apate mali? Kwa sababu zamani mlikuwa mkishinda vita, wakitoroka zile vitu alivyowacha vyote mnachukua ni vyenu. Ama mtu anapigana kwa sababu jina lake lijulikane, atajwe yeye ni shujaa. Ama mtu anapigana ajulikane cheo chake ni kipi, awe komanda wa jeshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man qatala litakuna kalmata Allahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Kupigana vita, akamjibu yule sahaba akamwambia, ni kufanya neno la Mwenyezi Mungu lisimame, kama wale walioungana wakajenga msikiti kama huu. Kama gavana vile alivyokuja leo akatia ile nguvu ya kuonesha kuwa hili jambo lililofanywa katika kijiji kama hiki analiunga mkono. Manake ameunga mkono jambo la Mwenyezi Mungu lifanywe nini? Liinuke, kazi ya Mwenyezi Mungu iendelee. Manake ameunga mkono project zote zitakazoletwa hapa ziendelee. Ukimwona gavana amekuja, amekubali pajengwe gorofa hapa, amekubali pajengwe aina ya kitu chochote ambacho kitajengwa hapa, kwa sababu yeye ndio rais wa kaunti hii. Man qatala litakuna kalima, yeye anapigana sahi, ametoka kwake saa 10. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuunga mkono jambo la Mwenyezi Mungu liinuke. Kwa sababu ya kufanya nini? Ya kulifanya neno la Mwenyezi Mungu liinuke. Ndugu zangu Waislamu, hii ardhi tuliyoikanyaga ni ardhi ya watu ambao walinunua na wakaishi katika ardhi kama hii na wakafa. Walipokufa, je, hao watu walikufa wakaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna malipo hao watu wanapata? Ama sisi twafaa tuwafanyie kheri watu kama wale? Manake leo sisi twatembea, twajivuna, twasema sisi tulipatikana Kupitia watu fulani, lakini wale watu waliotangulia wana mafungu huku, sisi huku walikotuacha. Kuna aya katika Qur'an, suratu Yasin. Atuanja chirumwa nchitwa nkusomerwa hiyo sura. Wasomewa suratu Yasin ili ufanye nini? Chitswa chibore, ama mgonjwa yule yuko hali mbaya pia usomewa Yasin. Allah asema, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratu Yasin, aya mbona imeniruka? Asemaje Allah? Nakumbuka kipande cha hiyo aya, asema wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imami mubin. Nani atanikumbusha? Wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Cheti kangamika. Labda mchetu chaika kaitia tangawizi nyingi leo. Lakini Qur'an tulipoanza hapa kuisoma tulikwenda tukaihifadhi. Tukahifadhi Qur'an kwa vifua vyetu, tukatembea nayo, na tuna imani ile alifu tuliyoianzia hapa ndiyo ilifanya tukawa na ule ujasiri, kwa sababu yule aliyetusomesha hapa alitusomesha kwa ikhlas, alikuwa halipwi. Wakati huo hakuna mambo ya mshahara wala nini, tulikuwa tuking'olewa miogo hapa tunachemshiwa. Ustadhi mwenyewe hata kununua sukari robo ilikuwa ni shida. Inna nahnu nuhyi almauta, Mwenyezi Mungu asema hakika yetu sisi tutawafufua wale waliokufa. Ndio wale wazee ambao walikuwa nawasema nahnu nuhyi almauta. Mwenyezi Mungu asema tutawafufua wale waliokufa. Wanaktubu ma qaddamu, na tutayaandika. Ukitafsiri kileo Kiarabu utasema na tutayaandika wale walioyatangulia, lakini sivyo, tutawalipa. Wanazuoni wa tafsiri, mmoja wa wanazuoni alikuwa anapitia tafsiri yake ambaye ni Ibn Jarir, ambaye ni mkubwa katika wafasiri wa Qur'ani, asema wanaktubu ma qaddamu, na tutayaandika, tutawalipa yale walioyatanguliza. Wapi? Huku duniani, baada ya kufufuliwa siku ya Kiyama, alafu ulipwe yale uliyoyatanguliza. Na ndio nikatangulia kusema hapa, huyu bwana nia yake ilikuwa kusimame msikiti, lakini akafa, msikiti ule alikuwa yuataka ulikuwa haujasimama. Lakini leo ile ndoto yake imefanya nini? Imetimia. Ndoto yake imefanya nini? Imetimia. Ndoto yake imefanya nini? Imetimia. Kwa hivyo zile thawabu ambazo zinapatikana hapa kwa wale watakaoswali, kwa sababu yeye ardhi ilikuwa yake, anaandikiwa madhambi, anaandikiwa thawabu. Astaghfirullah, anaandikiwa thawabu mpaka lini? Mpaka siku ya Kiyama watu wafufuliwe, anaandikiwa nini? Thawabu. Je, twauliza hapo hapo, wanaktubu ma qaddamu, na tutawalipa yale walioyatanguliza. Kama ukara 10,000 ama 30 ama 200,000, ukasimba chisima kama chino, alafu umekufa, watu huku wanywa maji, hauwi miongoni mwa wale wanaktubu ma qaddamu, wale watakaolipwa yale walioyaacha, unakuwa miongoni mwao. Kwa hivyo tusiweni wavivu kutenda khair, tusiweni wavivu kufanya mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusiweni wavivu kuinua neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanaktubu ma qaddamu. Hivi anosaidi Abdalla anaandikirwa tu bwana, mwimsegere bwana, hivi kare na mathawabu amba msegere chiwanjaje. Mbali na wale waliojenga. Sasa hadithi ya Uthman radhiyallahu anhu, ikiwa Imamu Bukhari na Muslim ndio mababa wa hadithi, waisahihisha katika sahihi zao, asema mambana. Hata hii hadithi ilikuwa sifai kuisoma mimi, yule ambaye andazenga mambana Katika riwaya nyingine ikaja man bana lillahi masjidan. Katika riwaya nyingine man bana masjidan, yule mwenye kujenga msikiti kwa sababu ya Allah, kwa sababu Waislamu waswali wastiri aibu zao ndani ya msikiti kama ule. Kulikuwa hakupatikani jamaa katika ardhi kama hii ama katika kijiji kama hiki. Leo kuna Ijumaa watu wanaswali ya jamaa pale. Leo kuna dhuhuri watu wanaswali jamaa pale ndani. Leo kuna alasiri inaswaliwa pale ndani ya msikiti kama ule. Bana Allahu lahu baitan fil janna. Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama yantiqu anil hawa, Mtume azungumzi maneno yake, alikuwa akiletewa wahi, asema mtu kama huyo anajengewa nyumba katika janna ama peponi. Leo kuna watu katika ardhi hizi wamejenga misikiti 10, wamejenga misikiti 20, wamejenga misikiti 30. Wallahi mimi kile kitu ninachowaomba tuige mifano kama hii. Si lazima utoe milioni 2 za kujenga msikiti kama huu ama milioni 3. Ile shilingi 20 ukasikia kwa jengwa msikiti, ukachukua shilingi 50 na wewe ukachangia, unakuwa miongoni mwao. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kujifananisha na watu fulani pia yeye anakuwa katika wao. Kwa hivyo mimi najua watu wazunguluka wamepata thawabu nyingi. Mimi nawaonea wivu. Mimi nawaonea wivu sana. Kwa sababu lau msikiti huu ungejengwa nikiwa karibu, labda mimi kila wakati nilikuwa naleta 50, kila wakati nilikuwa naleta ndoo ya maji, lakini malasaf kwetu ni Simanya huko mwisho. Alafu masafari saa zingine umeenda huko, umeenda huko kutafuta kufanya Daawah. Kwa hivyo watu wazunguluka, mimi nitasema i khair wa atharahum inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa naktubu ma qaddamu. Bado tuna nafasi sisi, bado tuna nafasi. Ukisikia mahali kwa jengwa choo cha msikiti, choo cha public, changia na we. Wakati watu wanatumia kile choo utapata thawabu. Hata ukifa bado thawabu zile zinakufikia. Na leo ukimfundisha mtoto wako kuvuta bange, ukimfundisha mtoto wako kula mugoka, ukimfundisha mtoto wako kuvuta sigara, ukimfundisha mtoto wako kuiba, ukimfundisha mtoto wako kunwa mnazi, uchimfundisha mwanao kunwa bia, uchifwa mwanao chikama anaendelea, msione gharama mazuri machege, chikama anaendelea kunwa ira bia ambao ukamfundisha uwe achibama dhambi, na wewe unapatani kura kaburini. Wanaktubu ma qaddamu, na tutawalipa yale walioyatanguliza. Bavyo mwana ukamfundisha wivi na wochifwa, akiendelea na ule wizi unapata nini? Madhambi yake. Lakini mwana mtoto kama umemfundisha dini akawa ataendeleza la dini, na wewe utapata nini? Thawabu. Wa atharahum, kuna tafsiri nyingi katika wanazuoni wa tafsiri. Inshallah, Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di muayyadan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sijasimama mbele yenu kwa ajili ya mawaidha, kwani bado sijafikia mustawa wa kusimama mbele yenu. Lakini tunao baadhi ya wanafunzi ambao kwamba wameanza kujifundisha katika Madrasatul Muzdalifa kwa muda mfupi tu. Tukaonelea kwa kuwa kutakuwa na sherehe na hafla ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, si vibaya na wao kutoka kuja kuonyesha baadhi ya vipaji vyao ambavyo kwamba wamevipata katika Madrasatul Muzdalifa. Kwa hiyo moja kwa moja tutaingia kwa wanafunzi kuwasikiliza kile ambacho kwamba wamekipata kutoka kwa Ustadhi Juma, na ikiwa kutatokea makosa basi tunaomba msamaha mapema, kwa sababu bado ni wanafunzi pia wao, bado wapo darasani, bado wanasoma. Moja kwa moja tutaanza na Abdallah Saidi Pinda aweze kutoka atupatie yale ambayo kwamba ameyapata kutoka kwa ustadhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. صدق الله العظيم. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kufikia hapa tutapumzika kidogo kwa kuwa mstahiki gavana yuko na safari, yuko na sehemu nyingine ambayo kwamba ataka kuendelea. Kwa hiyo inshallah wale ambao kwamba wamebakia tutaendelea baada ya hapa inshallah. Msiwe mbali.
Shukran ustadh, shukran pia kwa watoto wetu. Sasa tunaelekea katika meza kuu kwa wafadhili wetu. Wafadhili wetu hawa wanaongozwa na Executive Director Bwana Omar Abubakar, Sheikh Omar Abubakar, yeye anaongoza shirika sasa ambalo linaitwa Shifa Foundation, nadhani nimelipata jina sawa. Tunawashukuru sana kwa kuungana na kutuletea haya maendeleo ambayo tuko nayo.
Maendeleo ambayo tuko nayo mengi sana katika Kwale yetu hii ikiongozwa na gavana wetu. Kwa hivyo shukrani kwa juhudi ambazo mlizofanya. Hivyo ndivyo serikali yetu hushikana pamoja na washikadau na kuweza kupata kusaidia jamii yetu kwa mambo mbalimbali. Mstahiki Gavana, kufikia hapo nitamwalika Executive Director Shifa Foundation Sheikh Omar Abubakar. Sheikh Omar Abubakar atazungumza, atatambulisha timu yake, baadaye atamuita Waziri Bungale, ataongea kidogo naye atamkaribisha mstahiki Gavana, tuweze kufikia kilele cha programu yetu. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ba'd. Ndugu wapendwa, Mheshimiwa Gavana na jopo lake zima la kaunti ya Kwale, wageni waalikwa, jopo la Shifa Foundation, wanakijiji wa Zunguluka, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana, pasi na kusahau rehma na amani zimiminikie kwa wingi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Labda kwa mukhtasari uniruhusu Mheshimiwa Governor nipeane tarehe fupi ya Shifa Foundation. Shifa Foundation ni organization ambayo kwamba imebuniwa kwa minajili ya kufanya mambo ya kheri, ikiwemo kujenga msikiti, kuchimba kisima, kujenga madrasa, kujenga dispensary na khairat zozote zile ambazo kwamba zinahusu kumkimu mwanadamu kimahitaji yake. Twatambua fika ya kwamba Mheshimiwa Gavana unafanya kazi kubwa, na sisi kama Waislamu twajifakhiri. Wako magavana wengi wa Kiislamu, wewe ni mmoja wao na kazi yako inatambulika, inapendeza. Kwa hiyo pia nasi tumekuja kuongeza kwa ile kazi nzuri unayoifanya. Ndio tukaona Zunguluka ni sehemu hitaji ya kupata maji, ni sehemu ya hitaji ya kupata msikiti, ni sehemu hitaji ya kujengewa choo. Alhamdulillah, hawa ni baadhi tu ya members wa Shifa ambao wako hapa. Shifa ina structures ya directorate structure kisha executive structure. Kwa hiyo tuko na baadhi ya directors wa planning hapa wamekuja, na pia tuko na executive board members. Sote tumetoka Mombasa, ila toia radhi tumechelewa, tumerauka sana pia sisi 11, lakini ukitambua mambo ya feri, habari ya checking za askari barabarani pia zimechangia sisi kufika wakati kama huu. Niruhusuni nimshukuru governor kwa jambo moja, manake ilikuwa nimetumwa, bwana governor, ilikuwa nimetumwa na Shifa hapa, lakini umelijibu hata kabla sija kuuliza, manake ulikuwa unahitaji ushirikiano wako, manake Shifa Foundation ndio mwanzo inakuwa sasa, na wewe ni mkomavu, ni mkomavu kisiasa, ni mkomavu kimaendeleo, ni mkomavu kiuchumi, ni mkomavu kiresources. Kwa hiyo umenijibu hata kabla sijakuuliza kuwa nitashirikiana na nyinyi kikamilifu. Kwa hiyo ni ujumbe ambao tayari nawapatia members wangu. Ndugu zanguni wapendwa, kihakika hakuna jambo kubwa ambalo Muislamu atafanya zaidi ya kufanya mema. Mwenyezi Mungu Subhana anapeana ultimatum katika Suratun Nisa, asema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Katu hamwezi pata wema ni mpaka mutoe munachokipenda. Na Sheikh alitangulia alizungumzia mambo ya sadaka, mpaka mutoe munachokipenda. Nimezungumza kwa niaba ya Shifa na Waislamu wanaopenda kheri mbalimbali, hasa katika mradi wa kisima hapa, kidogo kiliwaumisha kichwa, manake kisima cha hapa kuchimba kina gharimu zaidi ya 600,000, zambua 700,000, 850,000 hadi milioni. Lakini namshukuru Allah subhanahu, kupitia Shifa tukapata wafadhili ambao kwamba wakashirikiana tukaweza kufanikisha mradi wa kisima sambamba na mradi huu wa msikiti. Ni Waislamu walishirikiana pamoja kupitia usimamizi na msukumo wa Shifa kama members pia na wao, basi mwenye 50, mwenye 100, mwenye 150 zikachangwa, ndo tukaweza kuestablish structures muhimu muhimu kama hizi. Na hayo yote wanafanya kwa sababu ya kutafuta wema ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu amesema, lan tanalul birra, katu hamwezi pata wema, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ni mpaka mutoe munavyo vipenda. Wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim, na hawi ni mwenye kutoa kutokamana na kitu ila Mwenyezi Mungu Subhana ni mtambuzi wa kitu kama hicho. Hii ni sadaqatun jariya. Ukipatia watu maji, maji ni uhai. Ukipatia watu msikiti, sehemu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhana, ni uhai pia, kwa sababu misikiti si mwingine anayeabudiwa na kuombwa isipokuwa Mwenyezi Mungu Jalla fi'ula. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, na kwamba misikiti ni ya Mwenyezi Mungu, si mwingine anayeombwa isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba ya Shifa niwashukuru wote ambao kwamba wamechangia kufanikisha miradi hii, na hata wengine wanatutizama hivi sasa kilimwengu, manake ni Waislamu wa ndani na nje ya nchi, ya kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath, sadaqatun jariyah au ilmun yuntafa'u bihi au waladun salihun yad'u lah. Pindi afapo mwanadamu hukatika amali yake ila mambo matatu tu. Hii ni account, ni amali ambayo ni continuous, alipokuwa hai na alipokufa, ni reward ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu ataendelea kumpatia mpaka siku ya Kiyama. Ya kwanza ni sadaqatun jariya, ni sadaka inayoendelea hata baada ya mtu kuondoka, ambayo ni kama hii ya kuchimba kisima na kujenga msikiti. Au waladun salih, ama mtoto mwema ambaye mzazi wake amefariki. Au ilmun yuntafa'u bihi, ama elimu ambayo kwamba amesomeshwa mwanafunzi akawa ni mwenye naye kusomesha na wengine na wakapata elimu kama hiyo. Mheshimiwa Gavana, tumepata maombi kadha maeneo ya Lungalunga tumeombwa, Samburu tumeombwa. Kwa hiyo jopo hili halitochoka ikiwa bado pana maombi, na najua kazi yako unayofanya ni nyingi, lakini kwa ridhaa yako nasi uturuhusu pia nasi tupatilize khairi, manake ni khairi hii wewe unafanya kwa sababu ya khairi, manake sote kullu man alaiha fan, sote ni wapita njia. Kwa pia nasi kama NGO tuko Kwale County, tumekita kambi kwa ridhaa yako vizuri, nasi tutafanya maeneo mengineyo kwa kadiri ambayo Mwenyezi Mungu Subhana atatuwezesha, ikiwa jambo la madarasa kwanza ambalo kwamba limegusiwa sana na members wa Shifa Foundation. Niwapatie shukurani pia wanakijiji wa Zunguluka. Kihakika wameonesha umoja, wameonesha ushikamano, wameonesha kusaidiana kwa hali ya juu sana. Tulipata wakati rahisi mno sana sisi kwenye kufanya hii miradi hapa. Mheshimiwa Gavana, watu wa Kwale wana adabu sana, ni watu wastaarabu, ni watu wana utu sana. Sisi ilikuwa tukipokelewa kama wafalme na hatustahili, sisi ni watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhana, lakini ni kuonesha heshima na adabu ambayo kwamba watu wa Kwale wanayo, na tumeanza kuiona na watu wa Zunguluka hapa. Mapokezi yalikuwa mazuri, hatutoki hapa mpaka tupewe zawadi. Kama si mastafeli basi ni maembe, ni machungwa, lazima tubebeshwe. Hii inaonyesha ni takrima na ihsani na wema ambao watu kama hawa wako nao, na mimi nachukua fursa hii kuwashukuru kwa sababu Wa ule ushirikiano adhim na utangamano muhimu ambao kwamba wameweza kutupatia hatimaye kufanikisha miradi kama hii. Singependa sana niwe ni mwingi wa kuzungumza, ila ningependa ndugu zangu wapendwa niwamalizie na ushauri huu muhimu sana, ya kwamba ulimwengu huu ni sehemu nzuri sana ya Muislamu kuwa, lakini Muislamu anapaswa awe sehemu hii kwa lengo, na lengo ambalo Muislamu kaumbiwa nalo ni ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu ndani ya Suratu Dhariyat aya 55 hadi aya 57 asema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Na wala sikuombieni majini na wanadamu ila abudiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sihitaji kutoka kwenu riziki na wala sihitaji kutoka kwenu munilishe. Hakika ya Mwenyezi Mungu ni mtoa riziki na ni mtoshelezi wa vyote. Kwa ndugu zangu katika imani, wapendwa wa nchi hii, mimi nawe tushirikiane vyema, mimi nawe tusimame vyema, tupate kusimama katika lengo letu sisi la kuumbwa ambalo ni ibada. Na sehemu ya ibada ni sehemu hii ya kusaidiana kwa kufanya miradi. Wanaoshikana husonga mbali na hufanikiwa, kwani daima umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Napenda nikomee hapa kama namna alivyosema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khairul kalami hiya ma qalla wa dalla, ubora wa maneno ni yale yaliyo machache na yanayoeleweka. Kwa hiyo MC, naomba usongee karibu, mimi nitakomea hapa. Mwenyezi Mungu Subhana atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Naam, shukran sana Sheikh Omar Abubakar na uongozi wote wa Shifa Foundation kwa ni saa muhimu yenye kheri na maombi mengi kwa sisi jamii na uongozi wetu wa serikali ya county ikiongozwa na mstahiki Governor Salim Mvurya. Tunashukuru sana na nitarudisha tena, tamuita Sheikh ambaye tulikuwa naye Mwakoi ili atazungumza kidogo, nasaha kidogo kwa niaba ya jamii ya Zunguluka na Tiribe kwa jumla. Karibu Sheikh.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, nimesimama hapa kwa kitu kimoja tu ama vitu viwili. Msiambe nameanza kugomba sana ama napenda kuongea, la. Lakini baadaye nilipotoka hapa nimekwenda pale nikaketi, lakini kuna mawazo yakanijia ya kuwa kuno Kwale County avikwakara abunge makansela anji tu, lakini kuna vitu mikasiviona. Sasa kana maneno nkavoya ruhusa tsona kama deka mwenga ngombe kwanzira kura kwe usimanya uchi kwanzira lunga lunga uchinyendeka kwanza kuna skuli za njina hizo zina nkorana zimenza milyango ye na madirisha ge mpaka nkwaza ntie kwangu kaya zinaiwa CDE nafikiri kama sikakosera bwana gavana zira skuli mina zimenza zara na chadide adide ara maana ke elimu nkura kama vile chovyoeleza mimi, kama vile nilivyoeleza, elimu ni wapi? Ni hapa chini. Angalia sisi tulipopata hii foundation hapa mpaka leo. Sasa uno muinkazi enkuti ya madzi tutuchimara miezi miao unakura. Pasikira? Sasa yule bwana ana maneno yake. Yule bwana ana maneno yake ambayo anayazungumza, na kama hajayazungumza gakura darini yako kule kule mlangoni, mlango ushafunguliwa, yatoka haya maneno. Nikayauliza mimi yale maneno, nikaambiwa huu uongozi wake kuna mahali ataka kuuweka. Ataka kufanya nini? Kuuweka. Wajua baba katika boma umchagua mtoto mmoja akawa anamweleza siri zake sana.
Mwanangu wewe, nikiondoka mimi shika haya mambo haya, nikiondoka mimi angalia hawa wadogo zako. Nakumbuka mimi pia nilikuwa na dadangu kabla afe akanihusia, mimi nitakufa, lakini angalia hawa watoto wangu. Sasa kwanza kuna hadithi ambayo inanihusia mimi na itamuhusia gavana na kiongozi yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, thalathatu la yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wala yanzuru ilaihim wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Watu watatu Mwenyezi Mungu hata wasemesha siku ya kiyama, wala hata waangalia, wala hata waombea, hata waonea huruma watu hawa, na watakuwa na adhabu kali. Wa kwanza akasema shaykhun zana, ni mzee ambaye bado anazini, ili tuliweke kando. Akasema wa malikun kadhab, na kiongozi mrongo. Tukuchengwa mara ngapi kuno? Lakini burorani tangu iyu governor agwire uno msukani viramba vyokualeka metameta. Kwale imeng'ara. Kwanza upande wa basari, mimi mwenyewe governor amenigusa upande wa basari. Kenya nzima hakuna county ambayo inalipa basari full kama Kwale County. Mimi nimetembea county zote za Kenya, hakuna county ambayo sijui. Na kama mtu ataka kuhakikisha anajua kaunti zote aje aniulize, nitamueleza moja baada ya moja. Lakini Kwale ndio number 1 kwa basari. Wacha mambo mengine, basari peke yake ndio number 1. Kwa hivyo vino viunde vino 2022 msiviangamize, msivipoteze hivi vidude. Mwaviona hivi vikadi 2022 governor atakuja kumalizia yeye mwenyewe kule alikoweka mkono, ama kama atasema, lakini pale atakapoelekeza huyu bwana, nafikiri atakuwa yule atakayemwelekeza atakuwa anamshauri kila wakati, anamshauri, mimi nilikuwa nikienda hivi, kwa hivyo wewe nawe nenda hivi, mimi nilikuwa nikifanya hivi na wewe fanya hivi. Kwa hivyo hata tupoteza, tutaendelea vile vile na Kwale itazidi kung'ara. Mbona mpiga vigelegele? Yangu. Mbona mpigi, sijasikia bado vigelegele vya gavana nini Salim Mvurya. Na kuna mama Fatuma Achani, msimyare, pigeni vigelegele vyake pia, hata kama kakeza, hata kama hakuja. Kwa hivyo mimi nawahusia hivi vikadi hivi msivipoteze, mkavitupa kwa wale watu ambao walikuwa wakitudanganya na mambo yao yalikuwa hayaonekani. Zile basari ambazo mwaziona huku zinaweza kupotea zile. Mkifanya mchezo zitapotea zile basari. Hamtaziona, wala zile skuli za kumetameta, zile shule zenye milango mizuri na madirisha mazuri pia hamtaziona tena. Kwa hivyo tuchungeni sana, tuwe makini hapo inshallah. Ama Ustadh Juma baadaye kama gavana amemaliza akiondoka, lahu shukran khas. Mimi nitakuwa na maneno baina yangu mimi na yeye na familia yangu baada ya hapa. Kama unataka kuona baada ya gavana akiongea ama akimaliza programu yake akiondoka, tutakuwa na shughuli pia itaendelea inshallah. Kwa hivyo kwa hayo machache ama mengi, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunazidi kuendelea. Tutaalika waziri ambaye ni kijana wa huku Mkongani Ward, Mheshimiwa Waziri Bungale. Atazungumza kidogo na yeye ndo ataalika governor. Karibu waziri.
Asante sana bwana administrator, asante wazungumzaji ambao wametangulia. Mstahiki Governor wa kaunti ya Kwale Bwana Salim Mvurya, waziri ambaye tumeandamana naye, commissioner, wafanyikazi tofauti tofauti wa serikali ambao tumeandamana nao, wazee wa sehemu hii, bila kusahau Al-Shifa Foundation, kina baba na kina mama, asalamu alaikum. Mimi sitachukua muda mrefu kwa sababu ya ile program ambayo governor ametupatia, lakini mstahiki governor, nataka niungane na wenzangu wa Zunguluka kwa sababu mimi nyumbani ni huku. Tukushukuru kwa shughuli ambayo leo umekuja kutuongozea kama kiongozi wetu wa kaunti, na umetuonyesha kabisa kwamba wewe maendeleo unayajali na umeungana na sisi watu wa Zunguluka kuja kutufungulia msikiti wetu huku. Mimi tukishirikiana na hawa wenzangu wa Zunguluka tuliweza kushikana shikana mkono tukaeka jengo hili, na pamoja na Shifa Foundation ambayo naishukuru sana, Leo tupo hapa kufungua msikiti huu, ishara kabisa kwamba tumepatia ruwaza yako ile ya elimu, tumeipatia msukumo kwamba watoto wasome masuala ya dunia, lakini pia waweze kusoma haya masuala ya akhera kupitia msikiti huu na madrasa hii. Basi mstahiki, kabla niendelee, mimi nimekwambia ni mtu wa Zunguluka. Nimeombwa mambo mawili hapa nikiwa mtu wa Zunguluka, niko upande huu sasa. Watu wa Zunguluka wanasema wanakushukuru sana. Na mstahiki, sitazungumza maneno mengi, lakini 2017 kwa mwembe ule pale chini penye pana ECD ambayo uliijenga wewe mwenyewe, mimi niliitwa na watu wa Zunguluka, tukaja tukazungumza masuala ya maendeleo. Na hayo masuala ya maendeleo ndiyo yaliwezesha serikali yako tena kurudi kipindi cha pili kwa sababu ya yale mazuri ambayo ulitufanyia kama watu wa Zunguluka. Leo watu wa Zunguluka sisi tunasema tukipata ECD mpya pale pia tutakuwa tunashukuru sana. Watu wa Zunguluka sasa na kwamba okay, huu. Ni hayo, si ndio? Sisi watu wa Zunguluka pia mstahiki tunasema hii sola yetu hapa haina betri. Tukipata betri pia basi mimi si ni kunituma tu nilete betri, mimi nilete tayari mstahiki hapo. Kwa hivyo hayo mawili ndio sisi watu wa Zunguluka tunasema yafanyike. Lakini tunakushukuru kwa sababu mstahiki Gavana Mvurya, wewe katika kaunti ya Kwale, kwanza katika masuala ya elimu wewe ni number 1. Katika masuala ya afya wewe ni number 1. Katika masuala ya kusaidia hawa watoto wa madrasa, hata mtoto wa kwanza katika kusoma Quran East Africa anatoka Kwale. Gavana wa pili katika kaunti zote 47 ni Salim Mvurya na tuko naye hapa. Sasa mimi nimesikiza yule ustadhi akizungumza, nimechukua maneno mawili. Kwanza nia. Amesema inamal amal bi niyati, kwamba kila kitu ambacho unakifanya nia ndiyo kitu muhimu sana. Yule mstahiki governor wakati alipoleta ECD hapa, kwa sababu anafanya kazi na Plan International, alikuwa anasema kwa sababu ya uwezo wangu ambao niko nao huu, naonyesha nia ya kwamba elimu hapa Zunguluka iweze kutapakaa. Leo Mwenyezi Mungu ametubariki sana kwamba baada ya elimu ile pia kuna nyingine hapa inaendelea. Alafu ustadh pia akazungumza kuhusu foundation kwamba hata tukitaka kuenda wapi, lakini lazima tuanzie na alifu. Hata tukitaka kusoma msahafu mzima lazima tuanzie na nini? Na alifu. Sasa mstahiki yeye ametuwekea foundation. Miaka 10 yake ya uongozi ameweka foundation. Watu wamesoma kupitia basari. Watoto hawa wamejengewa zile shule za kumetameta ambazo rafiki yangu amezungumza. Nataka kumwambia pia kuna vijana ambao walipanda ndege kwenda India kwenda kusoma. Hiyo yote ilikuwa ni mchanganyiko wa foundation na ile nia. Na sasa kwa sababu 2022 imefika na mstahiki governor ametengeneza foundation, sasa tunataka tuweke wall, tuweke madirisha, tufanye roofing, tufanye finishing, nyumba iwe nzuri. Ndio mstahiki akatuambia njia hiyo ambaye anaiweza ni Madam Fatuma Achani, kwamba 2022 yeye achaguliwe kuwa gavana wa Kwale na maendeleo haya yafanyike. Na sisi watu wa Zunguluka mstahiki, watu wa Tiribe na watu wa Mkongani Ward, tukiongozwa na wazee kama kina Musa Bwengo, tunasema hiyo nia yako, hiyo foundation yako ambayo umetuwekea, tuko tayari kuchanganya hivyo vitu viwili tujenge gorofa, madam akiwa gavana wa kaunti hii ya Kwale. Kabla nisahau, Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesifu sana msikiti, kwamba wakati msikiti unapojengwa kama hivi, si mahali pa kuswali peke yake, lakini pia ni mahali kwa watu wa Zunguluka kukaa na kuzungumza masuala ya Zunguluka. Sisi tunajenga social hall kama serikali, lakini social hall ya Kiislamu ni huu msikiti, kwamba watu wa Zunguluka wataweza kuutumia katika kuzungumza masuala yao ya maendeleo hapa Zunguluka, ikiwemo masuala ya siasa na kule ambako tunaenda baada ya uchaguzi unaokuja.
Na kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa mstahiki Gavana Mvurya, nasema kati ya masuala ambayo yazungumzwe pale ndani ya ule msikiti, kwa sababu ya ushauri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwe masuala ya ugavana 2022, lakini pia tuweke masuala ya ubunge, kwamba Mwenyezi Mungu akituweka hai watu wa Zunguluka tuungane na Ramadhani Masudi Bungale tumpatie ubunge wa Matuga, ndio ECD zikijengwa zinameremeta, secondary na primary zinameremeta, ndio hii elimu izidi kutapakaa katika eneo letu la Zunguluka, Tiribe na Mkongani Ward. Takbir! Takbir! Nataka nikumbushe tu pale, kwa sababu sisi ni wakumbushaji, tunaambiwa fadhakiri innama anta mudhakir. Na pia tunaambiwa kwamba wakati tuko katika masuala kama haya tusisahau kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu pamoja. Basi mimi nisiongee sana, nichukue fursa hii nimualike mstahiki governor, governor wa kaunti ya Kwale, governor ambaye ameheshimu wananchi wake, governor ambaye sisi akizungumza tunamwambia zungumza tena, kwa sababu tunataka kusikia mambo ya manufaa, mambo ya maendeleo. Karibu mstahiki, uzungumze na sisi watu wa Zunguluka. Asante sana admin.
Asante. Asante sana. Oh yes. Asante sana Waziri Ramadhan Bungale na mawaziri wale ambao tumeandamana na wao, Sheikh Omar Abubakar na timu yote ya Shifa Foundation, wale maustadhi wetu wa hapa na kijana wetu na wananchi wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwanza nataka kuchukua nafasi hii fupi tuweze kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi tumeweza kuwatembelea hapa siku ya leo. Na pia niwashukuru sana wazazi wote wa sehemu hii pamoja na wafadhili ambao wameweza kuweka nia na kuweza kujenga msikiti katika sehemu hii ya Zunguluka. Mimi nilitembelea hapa zamani kidogo wakati nikiwa meneja wa Plan International. Tulikuwa tumeandikisha watoto sehemu hii kwa ufadhili. Ndio wakati huo tukajenga shule pale juu, na leo Mwenyezi Mungu ametupa nafasi ya kukutana tena hapa nikiwa sasa ni gavana wenu. Na nafahamu tulikuwa tufungue msikiti huu juma lililopita kutokana na mwaliko, lakini baadaye tukakubaliana siku ya leo. Sasa siku ya leo ikawa na mtihani mkubwa kweli, kwa sababu pia leo natembelewa na balozi wa Uingereza. Nikapima sasa Zunguluka na wageni, nikaweka nia kwamba tutagawa muda, nitaenda Zunguluka kidogo, alafu baadaye nirudie shughuli zingine kuendelea. Na ndio maana umeona hapa ratiba imeharakishwa harakishwa ili tuweze kuyamudu yote mawili. Kwa hivyo Sheikh Omar, nataka kuambia kwa niaba ya serikali ya kaunti ya Kwale, tunawashukuru sana kwa mradi huu wa msikiti pamoja na kisima. Tunajua kupitia mradi huu Ile msingi wa Uislamu katika sehemu hii utaweza kudumu na kuendelea zaidi, kwa sababu hawa watoto wetu watasoma vizuri na wazazi wengi na kila mtu sasa yuko na mahali ambapo anaweza kuswali. Mimi nataka kusema kwa niaba ya serikali ya county, tutaungana na nyinyi, tutashirikiana ili yale ambayo mna malengo kuendeleza sehemu zingine yaweze kutimia. Kwa sababu hapo awali kabla hii maneno ya virusi tumeshirikiana na mashirika na kwa hivi sasa tumejenga misikiti zaidi ya 120 ndani ya kaunti hii. Na isingekuwa hii maneno ya virusi, tulikuwa nia yetu hivi sasa tuwe tumefikisha 300. Na kwa sababu tunajua saa ingine kunakuwa na shida ya kulipa mwalimu na kuna vitu pia ya maintenance ile ambayo huwa tunafanya pia kwa pamoja na wafadhili. Tunapojenga pia ndani ya hiyo design kunakuwa na mradi wa biashara ambayo itasaidia msikiti. Na mfano wa misikiti ile ambayo tumeshirikiana ni msikiti wa Kwale. Nafikiri wale ambao wametembea Kwale hivi karibuni utaona msikiti ule umebadilika. Kwa hivyo Shifa Foundation tutazidi kuendelea kushirikiana ili na nyinyi tuweze kuona tunafikia sehemu nyingi zaidi kusaidia Waislamu. Kwa hivyo Mheshimiwa Hemed Mwabudzo, nimeona amefika, ambaye ni waziri wa barabara, mta exchange contacts na Sheikh Omar, alafu tuendelee kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi leo sikuwa na mambo mengi, lakini tu ni kuwasihi na kuwashauri wazazi wetu, tunapokuwa na mahali ya kuabudu, basi hatuna sababu nyingine isipokuwa kuhakikisha ibada zetu tumezifanya vizuri. Na kuna mambo pia mengine mmeyazungumza ambayo pia mmeyaomba kwetu, na najua tumejenga shule nyingi sana. Shule ile ustadhi amefurahia mlango na madirisha, tumejenga 469 ndani ya kaunti hii, na tukichukua hatamu ilikuwa 0. Sasa 469 tumejenga. Na najua hapa Zunguluka iko ambayo tulijenga wakati ya Plan International, lakini imezeeka kidogo. Kwa hivyo kupitia system yetu ya serikali tutaangalia mwanya mwanya hapo tunavyoendelea, tutafute 5.8 million ili tutengeneze shule mpya hapa. Kwa sababu unajua nikiambia hawa Zunguluka tumejenga 469 watasema lakini kwetu bado. Si ni hivyo? Sasa hiyo tutaona, tutakamilisha. Najua pale Chanyiro tulikuja kufungua na ziko zingine mpya zinaendelea. Kwa hivyo tutatafuta namna, tutafute rasilimali tuweke kidogo hapo, na hii pia itambulike. Ndio siku ingine mseme Gavana Mvurya alitutembelea. Si ni kweli? Kweli. Unaona hii basari ustadhi amefurahia zaidi, kwa sababu tumeweka nia Kwale yetu isichekwe tena.
Isiwe kila mtu akisimama anatucheka, anasema sisi hatujasoma. Na tunashukuru Shifa Foundation na wale wengine, kwa mambo ya dini tunasaidiana. Kwa hivyo na hii elimu nyingine lazima pia tuhakikishe pia watoto wetu wamesoma vizuri. Ndio maana tukaanzisha na tukasema watoto wa Kwale hawatabaki nyumbani. Wale wa shule ya kitaifa tuwalipie karo 100 kwa 100 pamoja na vyuo vikuu. Na tulianza na watoto 258. Saa hii wale wa shule ya kitaifa wako 5,500 ambao tunapatia 100% scholarship. Wale wa university walikuwa 166. Sasa hivi tuna 3,182 ambao wako vyuo vikuu tunawapatia karo. Na wale wa shule hizi kama Mkongani Secondary na zingine wako 60,000 ambao tunapatia basari kila wakati. 2019 wale waliingia form 1 kwa National School kwa mwaka huo walikuwa 700. Wale wamefanya mtihani huu tunangoja fomu wako zaidi ya 1,000 na wataingia shuleni Julai na pesa yao tuko nayo. Juzi tulikuwa na nyinyi hapa Tiribe, tukaanzisha dispensary ambayo inaendelea kujengwa. Na dispensary hii hivi karibuni Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuja kufungua. Lakini nilipochukua tamu zilikuwa dispensary 57 kwa county. Sasa mpya ziko 140. Na hii Mkongani Health Center hapo, kama vile niliwaeleza, tumeipandisha daraja. Ndiyo theater hapo, x-ray hapo, upasuaji hautakuwa wa kwenda mpaka Kwale Town, mambo yataishia huku huku. Kule itakuwa ni kurefer tu, kurefer, kurefer namna hiyo. Kwa hivyo mwaka huu pia kwa mara ya kwanza tunafungua Kwale Teachers Training College. Mambo hiyo ya kusafiri mbali, Kamwenja, huko Shanzu, hii nyingine ni hapa. Kwa hivyo wazazi, kuna mengi tunaweza sema, lakini leo ni siku muhimu ya kufungua mradi wenu. Leo ni siku muhimu ya kuwahakikishia ushirikiano ili tuweze kuhakikisha tunazidi kwenda mbele zaidi. Na nimefurahi zaidi kwa sababu hawa watoto wakati walikuwa wanapeana maonyesho yao wamethibitisha msingi ni mzuri. Na nilifurahi sana pia mwaka huu kwamba madrasa ile ya pale Ukunda ya Malalani ambayo tumeshirikiana pia hapo tumejenga ECD. Wakati kulikuwa na mashindano ya kuhifadhi Quran na ikafanywa kule Zanzibar, yule mtoto aliibuka mshindi. Yule mtoto aliibuka mshindi alikuwa mtoto wa hapo Ukunda Malalani, na alishinda Afrika Mashariki na ya Kati kwa kuhifadhi Quran. Takbir. Kwa hivyo tunaona vile vipawa vyetu tunaweza kuvikuza. Na mtoto yule nilimuita kwa ofisi yangu pamoja na naibu gavana na mawaziri na tukamtuza.
Kwa hivyo tunajua hata hapa kuna vipawa ambayo tunaweza kuwatuza. Kwa hivyo mimi nimefurahi zaidi. Nataka tu kuwashauri wakati huu wa mwaka wa 2021 mambo mengi yatasemwa, kwa sababu watu watatafuta viti wachaguliwe. Kuna wengine hawatakuwa na sera, watawazungumzia mambo ya ukabila. Mimi nipatieni kiti kwa sababu ni kabila hii. Wengine hawatakuwa na sera, watazungumza mambo ya kuwagawa wananchi. Mimi nawashauri, vipindi viwili hivi tumeweka Kwale pamoja, tumeleta uwiano, na nawaomba msigawanywe kwa misingi yoyote ile. Hata tumejenga dispensary hapo Gangani. Hata saa hii kuna wengine wako hapo wanafanya mkutano, wanasema hakujafanywa kitu, hata wamesahau hiyo jengo inaendelea. Kwa hivyo utawapata watu wengi wanazungumza yao, lakini mimi nina hakika yale ambayo tumeyaanzisha ni mambo ambayo yanahitaji kuendelea mbele, kwa sababu pia Wakenya wameyaona, si ni kweli? Wewe ukiona tumekuwa namba 2 Kenya kwa mambo ya maendeleo, hiyo ni kitu kidogo?
Kubwa sana.
Ukaona miradi ya elimu tumekuwa namba 1, unafikiri ni kitu kidogo?
Kubwa sana.
Na ndio maana tunataka kazi hii iendelee, na inaweza kuendelea na wale wako na uzoefu, na yule amepata uzoefu wa kuendeleza kazi hii kwa sababu tumeifanya pamoja ni naibu gavana Mheshimiwa Fatuma Achani. Na tumesikia mengi, wengine wakisema mama hawezi kuongoza na mashehe wako hapa, lakini tunajua naibu gavana hataki kuwa imam wa kuswalisha, ni uongozi wa county. Na tumeona Tanzania rais ni mama, si ni kweli? Kwa hivyo wale walikuwa wanajipanga na porojo, hiyo imekwisha. Kwa hivyo nawaomba, wengine watakuja watajitangaza mambo mengi, watawaambia wanataka kubadilisha kilimo, wakuchukue hapa, sijui wakupeleke kaunti nyingine ukasome mambo ya kilimo. Unajua wakati ya kura watu hujisemea mengi zaidi. Kuna wengine husema mambo ambayo hata ukimwangalia hivi unajua huyu hawezi, lakini atachacha kuyasema. Hata saa ingine niliona jamaa akasahau mahali kuna kishuguu, akawaahidi daraja hapa, tajenga daraja hapa. Sasa mto uko wapi? Kwa hivyo mtateremkiwa na maneno mingi yote ya dunia. Kitu ambayo nyinyi mnafahamu, hakuna siku uongozi wangu nimewaambia jambo ambalo hatujatimiza. Hakuna. Niliwaambia watoto wanasoma, wanasoma wasome.
Wasoma sana.
Tulisema tutaboresha afya. Si mambo hiyo inaendelea? Zahanati mpya, health center yenu hapo tunapandisha daraja, hospitali ya rufaa ndio hiyo. Kwa hivyo na si rahisi, kwa sababu unajua siasa nzuri ni ile ya kupigiwa makofi kwa maneno ya hewa. Lakini ukiambia watu ukweli wanasema huyu Mvurya si mwanasiasa. Nilichagua kwamba tusiwe na siasa ya kudanganyana. Na ndio maana nilisema nitafika saa 4 hapa. Na nikafika saa 4. Na ustadhi si hapa peke yake, kila mahali nikisema masaa inakuwa hiyo hiyo. Kwa sababu naweka nia vile umesema naamka saa 10. Ndugu wa Mombasa wametoka saa 11. Sheikh amenidokezea hapo saa 11. Mimi pia nilitoka Diani kwa masaa ya kufika hapa saa 4.
Na unajua kabla kufika hapa pia watu wengine walikuja kwangu wakataka mazungumzo mazungumzo, lakini nikawaambia Tiribe huko Zunguluka saa 4 mpaka nifike. Kwa hivyo hiyo kuweka wakati ni kuweka ahadi, na ndiyo ahadi ambazo tumeweka. Pia hapa kwa boma yenu kuna kijana mwingine ndio askari wangu kule nyumbani. Nimeona Hassan hapa. Si Hassan huyu ni mtoto wenu hapa? Bas yeye analinda gavana kule Diani. Ametoka boma hii. Kwa hivyo mimi sina mengi zaidi, yangu ni kuwatakia kila laheri na kuombea Mwenyezi Mungu wale wafadhili wetu azidi kuwabariki, azidi kuwafungulia njia ili waweze kufanya makubwa zaidi, na yetu sisi ni kushirikiana ili kufanikisha. Mungu awabariki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna watu nimeandamana nao hapa na hawatazungumza, ni vizuri tu muwajue. Nimekuja na mshauri wa mambo ya sheria Salim Gombeni. Nimekuja na waziri wa barabara Hemed Mwabuzo, na hiyo barabara hata kama ni ya KeRRA haiko kwa himaya ya county, lakini umeiona, utasukuma wale warudi kutengeneza. Nimekuja na Mohamed. Mohamed ni mkuu wa mambo ya miradi kwa ofisi yangu. Nimekuja na Sheikh Alhaj Kasim Zani ambaye amenisukuma kweli kweli ili tusisahau mwaliko. Na mbali na kuwa ni Sheikh wetu, yeye pia nilimteua kwa kipindi cha kwanza na hiki cha pili kukaa katika bodi ya bajeti ya county. Kwa hivyo ile 7 billion, 8 billion lazima hawa watembee kwa wananchi ili kuona kila shilingi imepangiwa vizuri na miradi imetekelezwa. Yuko kwa bodi hii, naye pia yuko kipindi cha pili. Tunamuita Alhaji Zani tano tena. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi sina marefu, lakini tulikuwa tunapongeza hawa watoto wetu wakitutumbuiza hapa, wakituonyesha maonyesho ya kusoma Quran, na si wote ambao watapata nafasi ya kutuzwa. Kwa hivyo nitawapatia tuzo ya pamoja. Mkono utatoa, lakini mdomo tutafunga. Wapi yule ustadhi wa hapa? Yule mwenye hawa watoto hapa, Mwakoi. Haya basi. Wa alaikum salam. Wao watoto zawadi zawadi huko, lakini mdomo nimefunga. Asante. Asante. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu atubariki. Asante.
Naam, shukran. Sheikh Omar atamuongoza mstahiki governor kufungua msikiti wetu sasa rasmi, na baada ya kufungua msikiti nafikiri tutaweza kumruhusu gavana na msafara wake wanaweza kutoka. Sheikh Omar ataongoza gavana na msafara wake kufungua msikiti wetu rasmi leo. Alafu Masjid Muzdalifa Tiribe Zunguluka, Masjid Muzdalifa Tiribe Zunguluka ndio rasmi leo unafunguliwa na mstahiki gavana pamoja na uongozi wa Shifa Foundation na wenyeji wa Zunguluka na Tiribe kwa ujumla.
Takbir! Takbir! Takbir!
Mnataka betri. Eh? Wewe wapi huyu mgani? Hii Mohamed Jama hiyo betri
Ni 12,000 Ya sola ni
Ha? 12,000. Sasa tutakupatia hiyo, muende mnunue. Inshallah, muende mnunue betri. Muendelee. Na mkiwa na issue nyingine, Jama yuko around, admin au Mohamed, mwambeni watoto wenu wanaweza kulifikia tu. Kama kuna jambo lolote. Okay, asanteni. Asanteni.